Nataka nyeusi.
Maji, tupo Kariakoo, soko la zamani la Kariakoo, na hapa tupo karibu kabisa na duka la Sandaland ambapo leo uzi mpya kabisa wa Young Africans unapatikana, na hapa tupo na shabiki mkubwa kabisa wa Yanga, Sekeli.
Yes.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa mzee?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeona uzi?
Hatari, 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 hatari. Hawa bwana hawajawahi kukosea.
Vipi, umepikika au umedoda?
Ubonge ya uzi. Bonge ya uzi hujawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Tunavaa sisi. Yaani sisi ndio kazi yetu kuanzishia mwendo. Alafu wao wanatusogelea na hatufikii, tunaanzisha mwendo lakini wanatusogelea na matambara yao.
Na nani? Kina nani?
Wewe utaona siku ya shughuli watazindua, utaona matambara. Sasa hivi inabidi wailishe ile walikuwa wanataka kuitoa, inabidi wailishe waweke nyingine kwa sababu ya kazi tulikuwa nazo sisi. Umeona uzi mweusi, umeona uzi wa kijani, umeona uzi wa njano. Hatari.
Kati ya uzi yoyote mitatu, upi zaidi uliokuvutia wewe?
Yaani hapo unaona usiku 10 niko hapa, sawa? Hapa inafikiria inabidi mimi niokote yote.
Majira saa 4 kasoro.
Yaani nakwambia hivi, hapa tunatoka mpaka asubuhi. Mimi nahakikisha uzi nimelala nao kitandani kwangu.
Upi unaotaka wewe?
Navaa zote, yani mimi leo nalala nimevaa jezi zangu zote tatu. Hakuna na njano zote naweka, ila ya kijani naweka juu.
Nyeusi, kijani na njano.
Yaani navaa nyeusi ndani, navaa ya njano inafuata, alafu kijani naweka juu. Alafu ndo nalala. Na sasa kuna baridi. Looks unaruhusiwa kwa sababu jezi una jezi kali, eh? Unahisia amani.
Msimu uliopita pale Mlimani City tuliona jezi takribani 9 zilizinduliwa, lakini leo ni jezi 3. Kwako mlipokeaje? Unaonaje?
Mimi kwa upande wangu kama mdau, mimi naona nashukuru kwa sababu kidogo tunapunguziwa kidogo na gharama zenyewe, kwa sababu yangu kiangalia hali yenyewe sasa hivi sio sawa. Zinduliwe jezi 7, 8, 9, kikweli inatia changamoto, na sisi wapenzi wa mpira tunapendaga jezi zote zinazinduliwa na Young timu yetu tunazo zote. Sasa wewe uchumi kidogo unabadilika, lakini sasa hivi nashukuru wameona jezi tatu, wametoa jezi tatu, tumefurahi. Kwa hiyo tunazisubiri kama kwa hamu, kama hivyo unaona watu wamejaa, wananchi wamejaa wanasubiria jezi yani, Hawataki kulala. Na sio hawa tu, kwa sababu simu ni nyingi huko mitaani, majumbani huko ni nyingi sana. Nataka nyeusi, nataka ya njano, ya kijani. Hey, hivyo.
Tumezoea wenzetu wakizindua jezi kama muda fulani watapozindua jezi na muda huo zinaanza kuuzwa masokoni, lakini kwetu imekuwa taratibu. Yanga wamezindua, lakini hapa Sandaland wamesema wanaanza kuuza kuanzia saa 5 usiku. Ili kwenu nyinyi mmelichukuliaje? Na ukiangalia kwenye duka la pale la Yanga makao makuu wamesema mpaka saa 3 kesho asubuhi ndio wanaanza kuuza. Mmelipokeaje hili?
Mimi niseme kila mtu hapo jezi ishakuja kwa mtu. Ina maana kila mmoja ana taratibu zake. Unaona? Yanga wameona taratibu zao waanze kuuza kesho asubuhi, na Sunderland ameona taratibu yake aanze kuuza saa 5 usiku au muda ambao mkajiwekea, kwa sababu kuna maandalizi. Jezi hakuwa nazo. Kwa hiyo lazima afanye maandalizi, apange, kuna watu wana order, kuna watu wa nini. Taratibu ni nyingi. Kwa hiyo sisi tunavumilia vyovyote. Yaani hatuambiwa hata saa 9 alfajiri, saa ngapi, sisi tuko tayari, mradi tuhakikishe kwamba natoka mguu wangu hapa, nimevaa jezi yangu. Basi.
Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamikia hili. Jezi wengine wanasema mpaka 70,000 wametoa hela zao, wameambiwa jezi wataletewa, lakini mpaka sasa hivi hawajui. Nyinyi changamoto gani mnaiona? Mnaionaje kwanza hii changamoto ya kiasi cha fedha?
Yeah, changamoto ni kubwa sana. Kuna upande wa wanapopata jezi wenzetu. Unakuta mtu kakaa mkoani, unajua watu wengine hawapendi shida. Kwa hiyo anataka bwana ameona kitu anacho mkononi akipate kwa wakati huo. Kwa hiyo kama mimi ningeshauri kama ingewezekana kipindi wanazindua jezi basi kuwepo na utaratibu, watu waaminifu ambao wanaweza kupeleka mkoani ikawa zimetulia pale, yani kwa mfano JSM ikawa JSM ya mkoa yote ambayo ipo nchini, ili inapotokea mshabiki sasa jezi ishazinduliwa makao makuu sasa au Yanga sehemu ambayo wamezinisha wanazindulia jezi, basi huyo shabiki aweze kwenda pale, kila mkoa uwe na sehemu yake maalum ya kuweza kupata. Ili tuepushe hii watu kutoa gharama kununua jezi moja kwa hela kwa thamani ya jezi mbili au tatu. Kwa kweli hiyo inaumiza sana.
Tunaona hapa mashabiki wengi wamejitokeza na wote wanataka jezi. Wewe umesema leo lazima upate jezi yako. Uhakika huu unaupata wapi wakati changamoto ya watu unaona ni wengi kabisa huko?
Changamoto watu ni wadogo, watu sio wengi sana kusema mimi nishindwe kupata jezi kwa sababu kama ya basi nzuri sio ange tumeshalipa kabisa.
Au tayari ushafanya mchakato ndani?
Na yani tunasubiri kusomwa jina tu.
Shilingi ngapi umelipa
Mimi nimelipa 1,400,000.
kwa jezi moja?
Ano, na nitachukua pisi 50, jezi 50 kwa sababu na watu tayari ambao tumejigoneza kama kundi letu wakali wa VPB, kwa jezi zetu tunachukua, kisha tunaenda kuvaa.
Kwa hesabu hapo kwa jezi moja ni shilingi ngapi umenunua?
Jezi moja ni 28,000.
28.
Yes.
Yanga kuelekea wiki ya mwananchi.
Ya, jamani, jezi ndio hiyo tayari tumeshaiona, ukali tumeona, mpalo tumeona mpya kwa kupendeza tu. Sasa hivi tutajibakiza ni wiki ya mwananchi, tunaenda kuianza sasa tarehe 1. Hakikisha unapopita sasa hivi jezi yako, vaa jezi nyeusi, kijani na njano muda wote kuwa umependeza, ili inapofika ile tarehe 6 sasa siku ya kilele cha mwananchi, tuende tukawa Tukawakele wale jamaa zetu, tukawaonyeshe bwana wao wako huko, lakini sisi tuko hapa tuna jezi kali.
Umeona picha ya Aziz Ki lakini?
Alafu jezi zetu sasa, jezi zetu sisi hazina kufutwa. Yaani kwamba unatoa wandu wa mtu unaweka mtu mwingine. Sisi jezi imebandikwa, haina tatizo. Tunazotumia sisi.
Umeona Aziz Ki uzi ulivyomkaa?
Mbona kwanza mbona nini kile umekiona kitonge?
Litakufa jitu.
Nakwambia hivi, safari hii una Aziz Ki, una Kambole, una Mayele, una Fei, una Bangala, una Juma Shabani. Ndugu yangu.
Morrison.
Eti. Sasa jamani, na Morrison ndani. Ukija ovyo ovyo, ukija ovyo ovyo useme tujakwambia.
Lakini wana mchezaji wa kafu
Yupi? Mchezaji wa kafu yupi?
Sako.
Yaani sasa hivi wanatambia kiatu, kiatu ndio kombe lao msimu mzima sasa. Hicho kiatu hicho ndio kombe yao. Yaani sasa hivi ndio kombe lao msimu na unaokuja msimu wao ndio kombe lao. Wamemaliza. Hawana kingine.
Lakini wanasema kiatu kilo kikiuza unapata unawalipa nyinyi kombe lenu la NBC mliochukua na kombe la FA pamoja na ngao na change inabaki.
Anamuuzia nani? Unajua kununua hicho kiatu nani? Nani ashauza kiatu? Hawezi kuuza. Unamuuzia nani? Unamuuza vitu ambavyo viuziki rafiki yangu. Chukua kitu ambacho kina kombe ile pale, uliza. Hata leo tukitaka wanalichukua. Tunauza hata asubuhi. Tuna FA, tuna ngao ya jamii, tunatamba tu. Jana kama uliona SportPesa alikuwa anashika anachekelea.
Na B12 mnazo.
Na miela. Bado kidogo tu tuchukue shini yao ya kuuzia timu. Tuna bii za kutosha. Bi ngapi waambie mtangazaji, bi ngapi? Unajua bi ngapi?
Nimesahau. Nimesahau.
Simuona sasa. Unasahau mwandishi, unasahau mwandishi, unasahauje? Bwana, nadhani nimeeleweka vizuri jamani.
Shukrani.
Tukutane kwenye wiki ya mwananchi, tukaujaze uwanja. Pulu.
Pamoja sana.